Nimeangalia swali lako, unasema ungetaka kuacha watu wako for like 3 months ukuje USA alafu wakufuate baadaye, and you are asking ama unauliza kuhusu the best plan to make sure like wakibaki hawata suffer. Kitu moja nitasema, kama unawacha for that short duration, hakuna mahali wanafaa wabaki nyuma kwa kila kitu unafanya. Upresent document zao zote, unapopresent zako, ukijaza DS260 na wajazie zao, ukienda medicals, ukishapata date za interview, uende na wao medicals, muende na wao interview, mfanye interview, mpate visa. Na naomba mtakapoenda pale embassy mpate visa first attempt, first time. That saves a lot of energy, a lot of things. So ukishapata hizo, alafu agency of course mtakuwa mna communicate na agency ama recruiter atakwambia time wewe utavuka. Wewe utavuka uende orientation kama mko na orientation. Agency nyingi saa hizi, agencies mob saa hizi wanaenda orientation kama 4 to 6 weeks. So we uvuke 4 to 6 weeks, ufanye orientation umalize, urelocate mahali unafaa uanze kazi, uende ufanye orientation ya job, upate nyumba, utulie, uanze kupata mshahara. Hiyo ni miezi miwili tayari imepita. Ukae mwezi wa tatu, mwezi wa nne utakuwa umetengeneza pesa. Unaweza tumia watu wako pesa wakakuja mahali huko, na itakuwa rahisi cause they love everything that they need. Watakuwa na visa zao. By the time unatoka Kenya ushawacha na visa zao, ni kupanga tu siku yenye wanakuja, na mnapanga siku yenye wanakuja. Ikiwezekana kama utakuwa kazini unaweza waendea airport. Kama pengine hiyo time utakuwa umezoea barabara za hapo, unaweza tafuta mtu ama rafiki, mkaenda mkawachukua airport ukakuja nao. Lakini pia si stress, it's doable. Watu wako wakuje na muendelee kuishi maisha yenu. I just wish you all the best. May everything be successful.